Bwana Yesu apewe sifa. Ni mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Mungu aliye hai. Kwa uthibitisho wa kitabu cha Malaki 3 mstari wa kwanza. Angalia, namtuma mjumbe mbele yangu. Hivyo Bwana amenituma kama mjumbe kabla ya ujio wa kuja kwake. Na ujumbe alionipa ni kwa Rais wa Tanzania, akisema ya kwamba usiwanyime watu katiba mpya ikiwa ni sheria ambayo ni haki yao kuwapa, na huku ikiwa katika uwezo wa mikono yako kuwatendea. Kwa uthibitisho wa kimaandiko kwamba nimepewa ujumbe kwako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kichwa husika cha somo kinasimamia ujumbe huu katika kitabu kile cha Mithali 3:27-28 inasema, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mikono wako kuwatendea. Hivyo Bwana akaniambia usiwanyime watu katiba mpya ikiwa ni sheria iliyowekwa. Usiwanyime watu katiba mpya ikiwa ni moja ya mema ambayo wao wanayadai kama haki zao. Hivyo akadiriki kuniambia kwamba ukisoma pia kile kitabu cha Mithali 29, kabla sijamalizia Mithali 3:27 mpaka 28, tunaweza tukaona pia Mithali 29:7 inaendelea kusema, nawe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenye haki huyaangalia madai. Hivyo Bwana anasema ukiona kwamba ni madai wanayadai, moja kwa moja mwenye haki huyaangalia madai yao. Hakuna mtu anaweza akawa anataka kudai kitu ambacho anacho, ambacho moja kwa moja kipo katika uwezo wake. Ina maana katika uwezo wa mtu anapokuwa hana kitu, basi moja kwa moja umwendea yule aliye na uwezo wa kumtendea kitu hicho. Hivyo leo tunaona madai ya Watanzania wote kwa ujumla wake, au hata katika baadhi, lakini tunaangalia kelele hizo zimepiga, au maneno hayo au madai hayo yamepiga sana kelele masikioni mwako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo Bwana ameniagiza ya kwamba watekelezee kile ambacho kiko katika uwezo wa mikono yako kuwatendea, kwa maana mwenye haki huangalia madai. Kwa hiyo kama serikali hii ya awamu ya sita, kama mnavodai kwamba ni serikali sikivu, basi wasikilize wale ambao wana madai juu ya katiba mpya kisheria. Hivyo watimizie kile ambacho kimo katika uwezo wa mikono yako, kwa maana Biblia inaniambia, na ndipo ujumbe huu ukanijia kupitia Biblia takatifu kwamba Mithali 3:28 kwamba usimwambie jirani yako nenda urudi alafu na kesho nitakupa. Hivyo usimwambie ama usiwaambie wanaotaka katiba mpya kwamba nendeni alafu mrudi kesho nitawapa, na huku ili hali Bwana Mungu amesema ipo katika uwezo wa mikono yako, watendee. Na hapa akisema usiwaambie kwamba nendeni mrudi alafu kesho nitakupa, nawe unacho kile kitu karibu nawe. Hivyo kama kiko katika mkono wako uwape, maanake mwenye njaa siku zote ndio huwa anaweza akadai chakula. Kwa hiyo kama wana njaa ya katiba mpya, uwape katiba yao wanaoitarajia, wape katiba yao mpya ambao wanaipendekeza iwepo, ili katiba hiyo kisheria na katiba hiyo itimize haki yote kwa Watanzania wote. Maanake kila aliyeko katika Tanzania moja kwa moja hana haki ya kudai kitu ambacho hana, ya kudai kitu ambacho ni haki kisheria. Kwa hiyo kama wamedai madai ya katiba mpya, Kwamba kuna vitu ambavyo wanahitaji viwe vipya ndani ya katiba hiyo ili na wao watimiziwe haki. Bwana Mungu ameniagiza kama mjumbe, ipo katika uwezo wa mikono yako, watendee, usiwaambie nendeni mrudi alafu kesho nitakupa. Na we unacho kile kitu katika mkono wako na unaweza kuwatimizia, uwatimizie sawasawa na neno la Mungu lisemavyo. Na huku Bwana Mungu bado akinipa ujumbe katika hichi kitabu cha Warumi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa 7 anasema wapeni wote haki zao. Kwa hiyo kila Mtanzania anayedai madai ya haki, anayedai chochote, hata mwanafunzi anaweza akamfuata baba yake akamdai madai ya elimu. Ni haki ya mwanafunzi kupata elimu, na asipotimiza moja kwa moja lazima mtoto yule atachukua nafasi nyingine ya kwenda hata kushtaki. Kwa Bwana Mungu amenijuza kwamba amesikia kilio cha Watanzania, wameshtaki kwa Mungu kwenye mahakama ya Mungu aliye hai, na Mungu ndipo akanambia, nimesikia kilio cha watu wangu, nenda umwambie kwamba mwenye haki usikiliza madai ya maskini, mwenye haki usikiliza madai wananchi wake, mwenye haki usikiliza madai ya Watanzania ama wale ya Mungu aliyoweka chini yako. Mwenye haki usikiliza. Ikiwa hautendi haki huwezi kuwasikiliza, lakini ikiwa ni serikali sikivu unaweza ukamsikiliza sawa sawa na mnavyodai katika vinywa vyenu kwamba ninyi ni serikali yenye kutimiza haki na serikali yenye serikali sikivu. Na ukiwa kama mama anasema wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima, astahilie katiba mpya mpe katiba mpya ambayo itatimiza haki yote, na sauti hizo ili zipungue katika masikio yako. Hata mtoto anapomdai baba penseli hapa au anapomdai ada ya shule, baba yake lazima amtekelezee, ili zile kelele, ili yale madai, ili zile sauti ambazo zinatoka kwa kinywa cha mtoto kwa baba ziweze kusikilizwa. Kwa hiyo nawe ni mama na Watanzania ni watoto wako. Kwa hiyo watoto wako wanakulilia kama mwanao ambaye umemzaa anavyoweza kukulilia akiwa anadai madai ya haki, ni haki yake kusoma. Basi na Watanzania ni haki yao kupata hiyo katiba mpya ambayo iko katika kisheria, uweze kuwatimizia, ili kelele hizo, ili ambaye alikuwa na shida yote haweze kutulia, ili watu waendelee kujenga, ili nchi iendelee kujengwa. Na ndipo Bwana akasema haiwezi kujengwa ili hali kuna watu bado kuna vitu ndani yao hawajaweza kutimiziwa, vitu haviwezi vikaenda kwa namna hiyo. Kile wanachokihitaji Bwana amesema uwatimizie. Katika hichi kitabu cha Warumi 13, mwenye kodi anayedai wapewe wote haki zao, kodi kodi na ushuru ushuru, mwenye katiba mpya katiba mpya. Na Bwana Mungu akanijuza niwaambie, anajua nchi hii haina kweli. Ndipo Bwana akaniambia niwaambie kwamba anajua nchi hii haina kweli, na amenithibitishia katika hichi kitabu cha Hosea 4:2, naanza 1, Hosea 4:1 na ule mstari wa pili ikisema, lisikieni neno la Bwana ewe nchi ya Tanzania pamoja na uongozi wote wa nchi hii. Sikieni enyi watu wangu, kwa maana Bwana ana mateto nao wakao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi. Mstari wa pili unasema hapana neno ila kuapa kwa uongo. Kwa Mungu anasema viapo mnavyovifanya viongozi wa nchi hii, mnahapa vitu ambavyo ni vya uongo. Wengine wanahapa katika uongozi na nafasi wanazopewa nyadhifa mbalimbali, Na hawezi kutekelezea kiapo chao. Hapa akaniambia wanaapa kwa uongo na kuvunja ahadi. Kwa hiyo kama Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ambaye ni mama, ahadi uliowaahidi wa Tanzania kwamba utawapa katiba mpya, utaandaa iwe ni tume ama chochote kwa ajili ya kuandaa katiba hiyo, Bwana amesema wape, kwa maana ipo katika uwezo wa mikono yako. Usiwaambie kwamba nenda alafu mtarudi wakati hicho kitu kiko katika mikono yako. Na akasema mnavunja ahadi na mnaua na mnaiba na kuzini, kuruka mpaka damu na kugusana damu na damu, manake na damu zinamwagwa katika nchi. Na nahitimisha ujumbe huu alionipa Bwana juu ya wale watakaopewa nafasi ya kuandaa hiyo katiba mpya. Bwana akiniambia ole wa waandishi wakiweka amri ama wakiweka sheria kwa kutokuzingatia haki yote, hasa wakipewa maelekezo katika uongozi wa awamu hii ya sita, akiniambia ole mkiandika kwa kutokutimiza haki yote, ili kila mwenye haki, kila mdai aliyedai katiba mpya aweze kupata kile ambacho alikuwa anakitazamia kitakachoandikwa ndani ya katiba hiyo. Katika kitabu hichi cha Isaya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4 akisema ole wao wawekao amri zisizo haki. Kwa hiyo ole wao watakaoandika katiba hiyo pasipo haki, pasipo kuhakikisha wanaandika vile ambavyo vitaweza kutekelezwa ama vitaweza kuwapa haki wale ambao wamedai au wale ambao wamefanya madai yao kutaka katiba mpya. Akisema ole wao waekao amri zisizo haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu ili kumpotosha. Mstari wa pili, ili kumpotosha muhitaji asipate haki yake, ili kumpotosha yule. Manake unapotosha, unaandaa katiba mpya lakini unapotosha. Bwana anasema ole watakaye potosha asipate haki na kuwanyang'anya maskini wangu haki yao. Kwa anasema wale waliodai ndio maskini, wana shida, hawaoni yale mahitaji yao wakitekelezewa, hawaoni na wao wakiweza kuiongoza nchi kama namna ambavyo Mungu ameweka ndani yao, kila mtu aweze kutekeleza, kujua namna gani atahusika kuhakikisha taifa linainuka, nguvu kazi inaweza kutekelezewa, ili kila mmoja awe na wajibu wa kujishughulisha na nchi hii ya Tanzania. Hivyo Bwana akaniambia ili mpotoshaji, hapa anasema ili kumpotosha muhitaji, kwamba ole wao wawekao hizo amri zisizo haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu, ili kumpotosha muhitaji asipate haki yake. Kwa Bwana nataka kwamba katiba hiyo moja kwa moja itimize haki yote, ili hata muhitaji, ili wale wanaodai madai ya katiba mpya waweze kupata haki zao na iweze kuwa na maridhiano katika pande zote za mdai na yule anayedaiwa, aweze kutimiza yote, ili msimpoteshe mhitaji asipate haki yake na kuwanyang'anya maskini, kwamba msipotimiza ni sawa na umewanyang'anya haki yao ya kuongoza, ya kuwa mbunge, ya kuwa waziri, ya kuwa diwani, ya kuwa mjumbe wa nyumba kumi. Msipofanya, Bwana asema mnataka muongoze wajane wawe mateka yao na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Kwa hiyo wale ambao watekelezewi wanakuwa kama mayatima, na huku bado mnakuwa kama mnawawinda. Na ndipo Bwana akasema katika kitabu cha Isaya 10 mstari wa 3, nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa? Maana Bwana ameniambia mimi ni mjumbe wake, amenituma ili nitangulie kabla yeye hajaja. Na anasema nanyi mtafanywa nini siku ya kujiliwa?
Kwamba mtafanyiwa nini siku ya kujiliwa kama hamtaandika katiba yenye haki, yenye wakutimizia waliodai katiba mpya. Anasema nanyi mtafanya nini siku hiyo ya kujiliwa, wakati wa uangamivu unaokuja, mtamkimbilia nani mpate msaada? Je, hapa anasema mtamkimbilia nani? Maanake utakuja kutoka mbali sana uangamivu. Na je, mtamkimbilia nani mpate msaada? Na utukufu wenu mtauachia nani? Mtauacha wapi? Kazi zenu, nafasi hizo mtaacha wapi? Anasema watainama chini ya wafungwa tu, wataanguka chini yao waliouawa. Pamoja na hao yote, hasira yake haikugeuka mbali, lakini mkono wake umenyooshwa hata hivi sasa. Na ndivyo Bwana akaniagiza ya kwamba niweze kutoa ujumbe huu, ili chochote atakachotaka kukifanya kwa wale wasiotimiza haki ya katiba mpya na waandishi wa hiyo katiba mpya wasipotimiza haki yote, maangamivu yatokao juu kwa Mungu Baba yatakapowajia, damu yenu haitahesabika juu yangu, maana kile ambacho Bwana amenituma nimewajuza. Amen.